Kama ambavyo watu wengi ulimwenguni huheshimisha sana siku zao au tarehe zao za kuzaliwa, ndivyo ambavyo wanasoka hatuwezi kusahau mwaka 1939, mwaka ambao ni wa kwanza kabisa jezi zenye namba mgongoni kuvaliwa. Oya, hii ni sketch na hii ni Mlela Digital na mimi ni Mlela. Nyota wa timu ya taifa ya Ureno na klabu ya Al Nassr FC ya pale Saudi Arabia, Cristiano Ronaldo amehudhuria usiku wa draw za UEFA Champions League ambao umefanyika leo tarehe 29 mwezi wa 8 2024. Ama nini? Ronaldo ambaye ni mfungaji bora wa muda wote wa mashindano haya ya UEFA Champions League aliwasili na akapewa heshima kubwa katika tukio hilo ambalo huvutia hisia za mashabiki wengi ulimwenguni, si Ulaya tu, ulimwenguni, hadi Tanzania tunavutiwa na hisia ya tukio hili. Ingawa Ronaldo hayupo tena katika ukanda huo wa Ulaya, uwepo wa Ronaldo kwenye tukio hili ulionyesha msisimko na heshima kubwa sana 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 kutokana na mafanikio aliyoyapata mchezaji huyu nguli kabisa na mshindi wa muda wote wa mashindano haya katika mashindano ya UEFA, ambapo amevunja rekodi nyingi mno na anakuwa mfano kwa wachezaji wengi duniani. Mchezaji yoyote duniani anaiga kutoka na anajifunza kutoka kwa mwamba CR7 Cristiano Ronaldo. Oya, ikumbukwe kwamba Ronaldo hivi karibuni amevunja rekodi pia ya YouTube, na katika interview ya kwanza aliyofanya katika chaneli yake ya YouTube alisikika akisema aye hawezi kustaafu ni mpaka afikishe malengo yake. Na malengo yake ni yapi? Cristiano Ronaldo kuanza mwaka 2002 hadi mwaka 2024. Huyu ni mchezaji kinara duniani ambaye anaongoza kwa magoli mengi, ana magoli 891 hadi sasa, akifuatiwa na Messi ambaye ana magoli 833. Ronaldo lengo lake ni kufikisha magoli 1000. Akifikisha magoli 1000, amesema yeye yuko tayari kustaafu soka. Either kama si kufikisha magoli hayo, basi atastaafu soka, ingawa akiona hawezi kutoa pasi, either hawezi tena kushuti golini na kufunga, either hawezi ile mikimbio ya kiuchezaji, basi hapo atachukua begi lake na kupaki vitu vyake, then ataondoka na kurudi Ureno. So hii ni Mlela Digital, na Instagram na TikTok utatupata kwa jina la Mlela_digital. Shout out kwako kwa wewe unaisupport.